Baada ya mkutano wa wiki jana kutibuka, hatimaye naibu wa rais William Ruto alifika katika kaunti ya Nyamira katika uwanja wa Sironga.
Abantu ba Mintombo ya More.
Ruto akihutubu katika mkutano huo wa kuchangia wahudumu wa bodaboda ameeleza kupinga ajenda ya BBI akisema cha muhimu kwa sasa ni kuangazia masuala ya kuwapiga jeki Wakenya wanaopata mapato ya chini.
Na msidanganywe ati lazima kila wakati tunaletewa mambo ya viongozi, sijui prime minister, sijui mamlaka, sijui vyeo. Siku gani tutaongea hustle ya mtu mdogo Kenya? If it is not now. Na ndio wanasema wanataka kubadilisha katiba, sisi tunasema tunataka kubadilisha mjadala. Yes. Wanasema ati tubadilishe katiba kuwe na prime minister. Tunasema tubadilishe mjadala, mwananchi mdogo tuanze kuzungumza mambo yake. Wanyamira tunakubaliana.
Ripoti ya BBI ingali kuwasilishwa kwa umma wala kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Ripoti hiyo ikitajwa huenda ikaongeza nafasi za uongozi. Ruto kadhalika amewakashifu wanasiasa wanaowagawanya Wakenya akisema kila Mkenya ana uhuru wa kutembea popote wakati wowote.
Mimi nataka niombe viongozi wenzangu, msituletee siasa duni ya ukabila ya kwetu na kwenu na kwao. Sisi tuko Kenya hii sote na kila mahali Kenya hii hakuna mgeni, Mkenya mgeni in any part of Kenya.
Wiki jana mkutano wake katika eneo hilo ulitibuka baada ya kudaiwa haukuidhinishwa na idara ya polisi. Viongozi walioandamana naye wamekashifu serikali kwa kutumia polisi kusambaratisha mikutano, akitaja hatua hiyo kama ukiukaji wa haki za Wakenya.
Si lazima watu wakule tear gas wajue wewe ni mkubwa. Wewe kama hutaki watu ya bodaboda wasaidiwe, si wasaidie. Na kama unaona bodaboda ni kitu kidogo na wewe ni mkubwa, si wasaidie na gari ama ndege ama meli.
Wale ambao hawataki wewe kuja hapa, tunakuambia tafadhali watupe nafasi.
Mkutano mwingine uliotarajiwa kufanyika katika kaunti ya Murang'a Ijumaa umeahirishwa pia. Mkutano huo unadaiwa kuahirishwa kutokana na mkutano wa baraza la mawaziri utakaofanyika eneo la Tsavo.
Meeting that we were supposed to have in Mathioya and Kangema tomorrow has been postponed because cabinet has been moved from Thursday to Friday. Personally, I believe so that they can defeat the visit of the deputy president.
Joash Onsare, TV47.
Asante sana Joash Onsare.